Ni Harrier na Crown. Mtu atajiuliza kuna clip umeingia na Range Rover ya nani na imekuwaje?
Yes. Yeah. Oh, ndio inaitwa Google Me. Hiyo range unataka kujua nani Google Me. Cause maisha yao yamekaa very ku Google watu. Google Me. Inaweza kaa bilionea ya baba yako, kama mjomba wake. Niwe Google. Fananisha itafute hii gari ya nani? Cox una gari? Mwambie range yako hiyo. Sasa unafikiri mnajua maisha ya wakubali mabadiliko ni yes, ni lazima. Yaani kwa sababu unajua nina gari mbili. Kwani ule jaribi magari unaofanyaga Asumani, wewe unamjua yule mwana ngote yake. Pambe tu kuna mtu unajua ukiwa na gari ni kama sasa unakuwa na chakula. Wewe nipe chumvi hapo mimi nikipika nakuletea. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kana hali angaambia Diki, hebu tafutie V8 yote nitambie mjini in 2 days. Kweli mheshimiwa watu kwa bungeni akamwachia Diki akamwambia mpe Gigy Money nampendaga msichana ananivutia kutokana na mambo yake mtandaoni. Yeah. Very very.
Umeshawahi kufanya hivyo?
Yeah, mara nyingi wewe ndio utakutoa siri zangu naye.
Sasa hivi maisha yako yanaonekana expensive ukiposti mtandaoni, kwa sababu tunakufuatilia huko kwenye apartment kali Kijitonyama unaishi. Ni sehemu unayoishi ama unaendaga tu kwa ajili ya kupumzika? Na kwa nini kila siku apartment?
Hapana, afu si, unajua nisiwadanganye. Jitahidini mtafute nyumba hata karibu na Hayati, karibu na Johari, karibu na Blackwood. Location inasoma ile ile. Wewe unamtafuta tu fundi ambaye ige ige mifano ya mule ndani. Mimi sikai Blackwood ndani. Mimi nakaa nyumba ya nje na video ukija wewe. Ukashangaa mguu umezaa matope. Ila nikikupigia ndani snap. So don't believe everything is real, okay? Mimi nyumba nayokaa ni nzuri sana, nimeidecorate almost 5 million. Lakini ni nyumba ambazo mtoto anaweza akakaa. Na mwenye nyumba yangu na naamini ananiheshimu na ananiappreciate kwa hilo sababu nimeinvest zaidi ya kodi ninayolipa. Ili kufanana na Blackwood kama unavyokuchanganya wewe mtoto wa Millard. Blind.
Kwa maana hiyo wewe hapo unakaa Kijitonyama, nyumba ni ya kawaida ila ndani
Ah, kodi ya Makongo tu. Ah.
Hapo ukisema kodi ya Makongo kama bei gani? Kuna milioni na 700,000.
Sio milioni 700,000.
Ila ndani
Ndani dola 3,000. Ah, wewe ukipiga snap kwangu unaulizwa where are you, can I come? Where? Sababu sio ndani uko kupita kuingia ndani, muulize lojo kikaa naye.
uone kama unawapotosha mabinti ambao wanakufuatilia.
Siwapotoshi, siwapotoshi, sijawaalika, sijawatuma. We.
Kuna binti anatamani maisha yako, unamwambiaje?
Anatamani yangu yatamsaidia nini video? Baada mtu atamani maisha ya mamake anayemwona na kandangano. Mamake kila siku anahangaika, ndio kutamani maisha mwenye wigi. Maisha ya mtu kakataa maisha yake kakakope. Mtu hapa nikifanya nikibaki kwa Diki ana kesi kwa mkewe. Makeup. Maisha yangu unayatamani. Wewe unajua chunusi zinazosumbua mimi kwa wiki? Chunusi za makeup fake it mpaka za kisado usaa. So kama unasoma soma. Kutamani maisha yangu wewe video. Unatamani nini? Unaweza kukesha juu yani unatamani kuwa Gigy Money. Unajua kama kuna siku ikifika Alhamisi kama leo, miguu lazima iwashe, video hapo kwa likukuni. Si unajua? Huwezi kutamani maisha usiyoyaweza. Wewe unaniona lakini nikwambia ukweli kuhusu mimi. Unaweza usitamani chochote ukaona mapicha picha. Mimi nikipost usiku Moeti bango kubwa, asubuhi nadaiwa hela ya maji, Dawasco. Tena naweza kaambia dada mwambie sipo baba. Hey, ye unanielewa?
Na hapo kipindi inakuwa kama shilingi ngapi sasa unakwenda?
Inakuwa nyingi. 70,000 30,000. Ila we
Ya moto.
yani ni ya moto kuliko ile hela kulipa kwenye kwani nalipaga kupenda. Si ushalewa watoto na kuangalia tajiri Gigy, tajiri Gigy, uko ya hadi wewe. Unatoa kikadi tena asubuhi, video asubuhi, unakata ile karatasi unaliangalia. Kama simu, kama unaliswap. Aliendi, unalifanya hivi. Ile Edwin ananielewa. Hapo ndo ushaji brand jana mboga nyingi, watu washakuita tajiri, tajiri. In the morning you are still that person. So unajua kwamba tunaishi maisha fake wote. Na ni bora mimi mwenzangu kuna muda na fake till I make it. Kuna wewe sina hela, nanunua NS ila anatokea baba anarudishia hela zangu.
Gigi, samahani kidogo video na kukatisha kidogo.
Okay.
Na sisi experience na imani pia Gigi hujawahi kuvaga overall kwenye maisha yako, si ndio eh?
Yeah. Nimevaa overall juzi.
Kipindi gani?
Si juzi nimevaa na huyu baba wewe.
Ndo nataka kusikia hiyo moment wakati unavaa overall.
Wewe wanaume wanapata shida muheshimu. Tena toa yote kwenye swala fundi gereji, wachomelea mageti, wafungwa na maoverall. Nyie na bana ya, kitu ambacho kama mimi nimevaa ni kweli nimelipwa hela nyingi, ila Diki usingenipa hela nisingevaa. Nilikuwa niko lazi kulitatua overall liwe over kaniki. You know? Sababu lilikuwa over me. Africa ni over tie. Na la tushazoea dada sio hii tunataka tangazo la pipi tujibidue. Wewe mibiduko hamna, angalia picha.
Umeona mambo? Ni kubiduka kama mwanasesele. Yaani nishonee overall langu na kuomba kama balozi. Utaki mkataba tunaweza tukaongea.
Uliongea na Mario. Mario tunafahamu pia aliwahi kuwa fundi gereji ni. Labda ulimhusisha wakati unavaa overall.
Hivi leo kwa fundi gereji?
Yeah.
Kipindi kile? Hivi sasa atakuwa anapeleka atakaleta gari kweli. Leo tena yote. Mario, ushakuwa star, ufundi gereji acha, tutakutengenezea gari bure lete. Wewe ukanitisha Mario kwa fundi gereji.
Sawa, kwenye wewe kuvaa overall na kuona pale kwenye bana umeshika na nani, umependeza kabisa.
We, yeah. Yeah. Ndio.
Unapiga rangi. Tukutegemee siku moja utakuja kufanya hiyo kitu kwa ajili yako.
Yes, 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 yes. Tena hiyo service naomba niongelee sasa hivi. Kama itatokea kuna mteja ambaye unajua Diki ana wateja ambao very expensive, waheshimiwa wengi wa nchi hii, mimi nimekutana nao hapa, nimebahatika kuwaonaga hapa. Kwa hiyo ikitokea mheshimiwa akataka nishirikiane na Dick Sound au mdada labda anahisi kama mimi ninavimba, sijui mimi mambo Miss Slay Queen, mimi nampakia rangi afu sikosei. Yaani sichomoi. Yaani kitaka sijui umetoka na mimi klabu, tairi imefunguka. Wewe na spana yako namba 32 tu. Unanielewa bro? Tunafungua tairi utaamini, uwe na jeki. Hivi jeki?
Yeah, Jeki, Jeki, Jeki.
Jeki au leki? Maana kilimo kwanza, mambo. Oya.
Jeki.
So yeah, naweza kumpakia rangi mtu yoyote kwa sababu pia kuna vitu kama unapopewa ubalozi wa Roshan inabidi uitumie kabla ya kwenda kumfanyia mtu matangazo. Kwa hata Diki pia amenikeshesha sana ndichi hapa. Glisi nyingi, overall kwa wingi, na kwa maana najua kulivaa overall kuliko kuvaa nzawi. Ukiongelea Diki kuanzia rim. Mimi gari yangu imekuja ikiwa na rim kubwa sana za rangi ya yellow kama mnakumbuka. Zile rimu zimenisababisha matatizo makubwa sana kwenye gari kwa sababu moja inasemekana zilikuwa ni kubwa kuliko gari. Ni kama za aina ya Range, yani zilikuwa nafaa kwenye gari aina ya Range au Discover zenyewe. Hivi nikifanya hivi mnanielewa kishindo. Nikajifanya mimi nataka makubwa, huyu akaniambiaje? Hizi tairi tukuwekee, ukinunua Range tutakuwekea, lakini hapo unajidanganya, tafuta hela kununua magari makubwa. Kwa hiyo ndo tulianzia hapa, kaona kwa nini nisikupe ubalozi tu mdogo wangu kama unaweza kununua gari alafu unanunua matairi kwanza ya Range. Kwa hiyo nikupe kupe hela ili ninatabika. Usione hivi. Yaani usione tu hiyo crown juu, inaweza kadondoka ikawa chuma ikavunjika. Lakini ndo maisha yangu bado yanapambana. Kwa hiyo sasa hivi kwanza limu zangu kwa Tanzania, alafu limu watu wanachukulia ni kitu cha milioni 100 sijui nini. Limu, mziki, sound kwa Diki vinaanzia 300,000, 200,000, 500,000. Ni wewe na uwezo wako. Si unanielewa? Watu wameshajazwa Dick Sound sijui vitu bei, hapana, wanajazwa na jina. Mpaka mtu anakuja anamchukua balozi GIGY Money. Wafikiri mimi nimemwomba milioni 100. Wewe maokoto unayajua. Wewe baba yako mdogo, wewe unaongea naye tunaambia Diki haina shida tu. Umo twende.
Yeah.
Kwa mimi hapa kwanza kila mwezi au baada ya miezi miwili. Yaani ukikuta gari yangu ina cover city zile zile, unaruhusiwa kunitemea mate. Yaani unaruhusiwa kunitemea mate. Ukikuta mimi hapa balozi wa Dick Sound, gari yangu limu haijabadilishwa miezi mitatu minne, unaruhusiwa kunitia singi. Sasa nitie singi nikiwa nimeelewa utajua kukudada. Oh, jamani we, swali limeisha.
Sawa. Kwa kutathmini ni kama bei gani hivi ile hali ya mle ndani imechezea.
Mimi nikiongea sina jiproud maana China sijai kwenda. Wewe ongea.
Ah,
Ongea tena uambie ukweli maana na receipt. Debora, andaye receipt.
Sawa. Hiyo redio kama alifunga Gigy hapo unaweza kuipata kwa kuanzia 850,000.
Redio, sio kodi ya nyumba, kaongelea redio.
Redio.
Continue video na kusikia. Toa hapo video. Ehe.
Na kushonea siti kama hizo unaweza ukazipata kuanzia 850,000 pia.
Jamani pigeni mahesabu milioni 16 na continue, niko vizuri kwenye math boss. Tuendelee.
Na limu kama hizo, limu hali anaweza kafunga limu hata kuanzia 800,000 na kuendelea, lakini kama alizofunga Gigy hizo ni 2,500,000.
Easy milioni 2,500,000, lakini Harrier kuna limu nzuri kuanzia 800,000 na unaweza kaongea naye vizuri, ana roho ya upendo wa agape hatari, anataka kushushia ukisema umetoka kwangu.
Ndio.
Kwa haraka haraka kuna milioni 4 fulani hivi imepotea.
Hapo gari yake vitu vyote kalipa kama 9,800,000. Yes.
Hivi ilikuwa 800,000, 800,000, mimi milioni 16. Ila sifuri zangu
Kwa ni milioni 9 na laki nane.
Yeah.
milioni 9 ya.
Sawa, mwingine ataona umetumia milioni 9 kutengeneza Harrier, na una Crown. Kwa nini Gigy asiuze magari yote akanunua gari moja Range kama wenzake kina Hamisa, kina nani ambao wanamiliki ma Range na nini?
Nijibu hilo swali.
Ulijibu.
Kwanza nategemea kuwa nalo hilo Range muda wote. Kama umeona gari niloingia nayo pia hapa hakuna msanii alonunua au alonalo. Ni new model Range.
Kweli kabisa.
Au mnataka mrudi nyuma?
Ya mwaka huu.
Ya mwaka huu ndio gari niloingia nayo. Kwa vitu kama hivi ni vipo, ila nategemea wao na mimi wanafanana au mimi nataka kufanana na wao. So usema wa wenzangu. Sasa mimi sio mwenzao. Mimi sina mwenzangu. Mwenzangu yuko hapa chini ninapokuambia yuko very kipara. Nywele anytime can altering. So that is mwenzangu. Na yeye ndo nashindana naye maana anaweza katoka vipele. Kuna mtu akashangaa tu mbona kama vijipu. Yaani this is mwenzangu, lakini hao wengine ni mastaa tu ambao kila mtu katafuta jina na maisha yake, ana uwezo wake na ustaa sio kushindana. Unavyoshindana, kumbuka hakuna unaenda pale pale Range ndio umekaa sheli, si unaambia Juma Lokole, huyu kaniibia mafuta 200,000, bibi ndo 200,000. Kwa uwezo wangu mimi hili lenyewe nimekaa hapa kwa diki kile nimejua fuata gari yako, naambia subiri wewe nitafuata siku press. Sitaki matatizo. Unajua mafuta. Sio mafuta ya kupaka petroli. Wewe. Mameneja anabadilishwa tu kwa wanaambiwa wezi, kumbe mafuta bei.
Na ukizungumzia
Gari ya Gigy zilizopo hapa ni mbili, si ndio?
Yeah, gari zangu ni mbili.
Yeah, ni bajeti yote hapa au ni
No, hii ni ya Harrier tu.
Ah, okay. Kwa hiyo kuna bajeti nyingine Big Sound, si ndio? Ya Crown.
Yeah, ipo ya Crown. Nataka kusikia?